Ukawafute machozi katika macho yao wale wote wanaokutafuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakataa kila roho za ubaya, ninakataa roho za mateso, ninakataa roho zote za uharibifu, ninakataa roho zote za maumivu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mungu wa Israeli, wewe Mungu unayetenda, wewe Mungu unayetuhurumia, ndiye Mungu tunayekukimbilia, ndiye Mungu tunayekulilia, ndiye Mungu tunayekuita. Nenda ukaonekane ukiwatendea kila mmoja mahali pake. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa, wagonjwa, wagonjwa kokote waliko. Jehova, nenda ukaonekane sasa, nenda ukawatendee kokote waliko wagonjwa, walioko mahospitalini, walioko majumbani na wale walioko mahali hapa, katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya uponyaji ndani yao sasa. Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante kwa uponyaji. Endelea kugusa maisha yao wala usiwaache. Mungu asante kwa sababu unatenda. Nenda ukawaponye sasa katika jina la Yesu. Roho zote za mateso ninazikataa na kuzifungia nje kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale waliokataliwa na ndugu, waliokataliwa na jamaa, tangu sasa ninaachilia kibali kwenye maisha yao. Mungu, nenda ukawainue, nenda ukawafanye kuwa imara, nenda ukawafanye kuwa nuru, ili atakayewaona Mungu akaone hakika wewe ni Mungu unayetenda. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa kweli, Mungu unayetenda, Mungu unayepatanisha, Mungu unayehuisha, Mungu unayetupa kibali, Mungu unayetuita kwa upya. Ndiye Mungu, ndiye Mungu wa kweli, Mungu tunayekutafuta. Asante kwa ajili ya wote Jehova wanaosafiri siku hii ya leo, wanaotumia vyombo vya baharini, wanaotumia vyombo vya nchi kavu, wanaotumia vyombo vya angani. Ndiposa Mungu tunakuita, nenda ukashike vile vyombo wanaovitumia kusafiri siku ya leo. Nenda Mungu ukawabariki, nenda ukawafikishe salama. Roho za mateso, roho za ajali zisiwe upande wako. Wewe ni Mungu wa kweli. Wabariki wote Mungu wanaoenda kazini siku hii ya leo, kabariki kazi zao, kabariki ofisi zao, kabariki biashara zao, bariki kazi za mikono zile zilizo halali. Mungu kazibariki, bariki maofisi yao Mungu, amani yako ikatawale, upendo wako ukatawale. Roho mbaya, maneno ya kusemewa, kila aina ya laana tunavikataa katika jina la Yesu. Tunaachilia roho ya mafanikio iende pamoja na wao, roho ya ushindi iende pamoja na wao katika jina la Yesu. Kushindwa kusiwepo kwao katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayeonekana, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ndiye Mungu tunayekuita katika madhabahu hii. Nenda ukaonekana ukitenda, kawahudumia watoto wako hawa kokote waliko, kokote wanakotusikia, kokote wanakotufuatilia, katika jina la Yesu tumeomba kwako Mungu mwenye nguvu, amen.
Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, oh, ni salama,
Asante Yesu, asante sana, asante Yesu, asante Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni asubuhi nyingine tena, niwakaribishe kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa ushirika, Mchungaji Daktari Eliona Kimaro, wakaribishe sana katika ibada hii njema ya masifu ya asubuhi. Karibuni ninyi nyote mnao mpenda na kumtafuta Mungu kokote mliko, mnaotufuatilia kwenye TV online, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na wale ambao mmefika mnaotufuatilia kupitia radio Upendo. Karibuni wote, tuendelee kumtafuta na kumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumie nafasi hii kuwakaribisha na kuwatambulisha watumishi ambao tunao waliotufikia siku hii ya leo. Kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa ushirika, ninamkaribisha mchungaji wetu, Mchungaji Limo. Karibu sana Mchungaji Limo. Mungu akubariki sana. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu kwa ajili ya Mchungaji Limo. Karibu wasalimie kwa neno moja kama itafaa. Amina. Na karibu sana mchungaji, jisikie upo nyumbani. Nitumie tena fursa hii kuleta matangazo machache kwenu. Ipo CD Madeni. Hii Madeni ilihubiriwa tarehe 10 mwezi wa 3 na ilikuwa YouTube tu, haikutoka. Na huduma hii ilifanyika kwenye ushirika wa Kipawa. Kuna watu walioihitaji, walihitaji kopi za hii nakala hii ya Madeni, ipo tayari. Na wale ambao watahitaji pia, kuna walioweka oda, iko tayari pale. Lakini pia hata kama hukuweka oda unahitaji, ipo pale pia. Inaitwa Madeni, ipo. Karibu kujipatia nakala kwa ajili yako pamoja na ndugu, jamaa na marafiki, ili tuendelee kukuzwa na kujengwa kiroho na kuendelea kumfuata Mungu wetu wa kweli. Lakini pia kunavyo vitabu vya mchungaji Jonathan, Jesse Jonathan. Kimoja kinasema nidhamu ya maombi, na kingine kina kichwa kinachosema ushindi dhidi ya majaribu na laana. Vyote ni vya mchungaji Jesse Jonathan, na vingine vipo vya aina mbalimbali kwenye meza pale kwenye lango kuu la kanisa vinapatikana. Karibu kupata nakala yako ili uendelee kuimarika zaidi kiroho. Tumie nafasi hii kumkaribisha mchungaji Sami kwa ajili ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu. Karibu sana mchungaji Sami.
Kila siku na kila saa mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa mwaminifu Bwana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tumeamka vizuri? Tumeamka vizuri? Okay, tuna ndasi mchungaji kunisaidia kwa kusoma kitabu kile cha Waamuzi. Kitabu kile cha Waamuzi sura yake ya 9. Tusome tangu fungo lile la 50 hadi 55. Sijui kama tutapata nafasi waturushie kichwa chetu cha mafundisho baadaye, watu wajue nini. Wangapi leo ndio wanafika wakukua jana? Asante. Kichwa cha mafundisho yetu kunasema sharti mashujaa pia nao waanguke. Sharti mashujaa pia nao wafanye nini? Lakini tulisema kuna mashujaa aina mbili. Kuna mashujaa wa Mungu, wale ambao walitumikia Mungu wakaokoa taifa la Mungu, wakatembea na Mungu, si wale tunazungumzia.
Lakini tunazungumzia mashujaa waliotesa taifa la Mungu, mwishowe Mungu aliwamaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Wale ambao kufika jana, mnafika tu leo. Niliweza kuambia kwamba natoka Kongo. Nimemaliza Kariakoo wiki mbili, semina tumemaliza siku ya Jumapili, na pia tumeanza hapa, na nikasema kwamba mchungaji Reverend Kimaro ni baba yangu kwa kweli, ameweza kunihimiza katika utumishi. Kwa sababu yake tumeanza kazi hii Kongo, tunaifanya mapema, yani asubuhi na jioni, na kanisa letu linakuwa katika kama vile Kariakoo, yani linakuwa mjini, yani watu wanatoka kanisani mara moja wanaingia ingia kwenye makazi zao, kwenye maofisi, kwenye maduka, na tunakusanya watu wengi wengi, hata tunatia vibanda nje. Lakini tulipoanza kazi hii, mimi nilikuwa nilipa visa yangu, nikakuja tu kumsikiliza mzee Kimaro, na nikasikia ndani mwangu kusema kwa nini hii kazi hatuwezi kuianza Kongo. Sikumlaga, sikumwambia kitu. Nikaenda anza, tulianza watu 16. 16 tukaanza, akapata vita kubwa, wakasema namna gani watu wanaweza kuamkia hekaluni kila siku. Tukaendelea, tukaendelea, lakini leo imekuwa kitu mapema na jioni, na kitu kimekuwa kikubwa sana. Tunakusanya kinaendelea na tunakusanya madhehebu toka mbalimbali. Sasa na mheshimu mzee sana sana, na kama nilifika nikamkuta kwenye ofisi, mimi lengo langu kubwa nilikuja kumwambia mzee, kuja tunakuja kuchukua uende ubiri Kongo. Yaani nimeongea mingi sana Kongo, tuna radio kubwa pale, nimeongea mingi juu yako. Sasa basi nilikuta mzee ana ratiba nyingi sana, lakini amesema karibuni mchungaji, nitakuja. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele vya ajabu. Basi tusikilize mchungaji anatusomea hiyo maverse.
Waamuzi 9:50-55.
Lakini unaweza kuanza ulisema hiyo makumi nne ndio ngapi? 45, soma 45 ndio ufike 50, 55. Anza usome kwa sababu kuna maneno ambayo yanagusia ku 45.
Okay, naanzia 45. Abimeleki akapigana na huo mji mchana kutwa, akautwaa mji, akawaua watu waliokuwamo ndani yake, kisha akaupomosha mji na kuutia chumvi. Kisha watu wote waliokaa katika ile buruji ya Shekemu waliposikia habari hiyo, wakaingia ndani ya ngome ya nyumba ya Elberith. Abimeleki aliwaambia kuwa watu hao wote wa buruji na Shekemu wamekutana pamoja. Basi Abimeleki akakwea kwenda kilima cha Salmon, yeye na wote waliokuwa pamoja naye. Naye Abimeleki akashika shoka mkononi mwake, akakata tawi moja katika miti, akalishika na kujitweka fuzini mwake. Akawaambia hao watu waliokuwa pamoja naye, haya mlioniona mimi kufanya, fanyeni upesi vivyo kama nilivyofanya mimi. Basi watu hao wote vivyo wakakata kila mtu tawi lake, wakamwandama Abimeleki, wakayaweka hayo matawi pale ngomeni na kuiteketeza moto hiyo ngome juu yao.
Umefika ngapi?
Basi hivyo watu wote
Kamata sasa 50.
wa hiyo buruji na Shekemu wakafa, walipata kama watu 1,000 waume kwa wake. 50. Ndipo Abimeleki alipokwenda Thebesi, akapanga kinyume cha Thebesi na kuutwaa. Lakini ndani ya huo mji palikuwa na buruji yenye nguvu, na watu wote waume na wake wakakimbilia huko, na watu wote wa mji nao wakajifungia ndani, wakapanda paa la buruji. Abimeleki akaiendea hiyo buruji na kupigana nayo.
Naye akaukaribia mlango wa buruji ili auteketeze kwa moto. Na mwanamke mmoja akabwaga jiwe la kusagia la juu, nalo likampiga Abimeleki kichwani na kulivunja fuvu la kichwa chake.
Kama Biblia ni yako, piga kistari pale mahali ambako mchungaji anasema mwanamke akachukua jiwe.
Ndipo
Kama Biblia ni ya kwako.
mstari wa 53, naurudia tena kusoma.
Sasa ndio
Na mwanamke mmoja akabwaga jiwe la kusagia la juu, nalo likampiga Abimeleki kichwani na kulivunja fuvu la kichwa chake. Ndipo akamwita kwa haraka huyo kijana aliyekuwa anamchukulia silaha zake na kumwambia, futa upanga wako uniue, ili watu wasiseme juu yangu aliuawa na mwanamke. Basi huyo kijana naye akamchoma upanga, naye akafa.
Tuweze kuinamisha macho yetu tuombe. Mungu wetu wa mbinguni na Baba yetu unayeketi mahali ambako panajaa utukufu, tumekaribia madhabahuni mwako kwa ajili ya kutoa ujumbe juu ya taifa lako, watu wako ambao unawajali, watu uliowanunua kwa bei kubwa, kalipa gharama kusudi siku moja mahali walipokuwa wamekimbizwa pale mbinguni baada ya kuasi tena wakarudi pale. Kanitumie kama kipaza sauti, neno lako liwafikie watu wako kupitia mimi. Ninaomba Roho Mtakatifu aliye mwalimu mzuri, anayejua kila mtu haja lake, hebu akaongee. Naachilia neema, naachilia baraka, naachilia ushindi kwa wanaotufuata mbali na karibu kwa muda mchache. Kubali neno hili likaponye mioyo, neno lako likasaidia watu ambao tayari wenda walikuwa wamekata tamaa kimaisha, wenda walikuwa wamevunjika moyo, wenda walikuwa wajali tena, lakini neno lako liwarudishe tena kwenye msingi wa kweli. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu hii ndio mapenzi yako. Israeli walikuwa wakiamkia kambini kuja kuchukua mana, na mimi ninajua mana yetu leo neno la Mungu. Acha kila mtu achukue sehemu yake. Nimetangazia mapepo na mashetani ya kwamba hawana nafasi kwa muda kama na huu katika jina la Yesu. Wanaotufuata hospitalini, redio ziko pembeni yao, na wengi wanatufuata katika dunia nzima. Hili neno Bwana acha lifanye kazi. Na mbariki na kumtakia mtumishi wako Reverend Kimaro baraka na neema na ushindi, pamoja na mama huko kote wanatufuata saa hii, ni katika jina la Yesu Kristo, na washindi wote watapiga kelele kusema amen. Shangilia vigelegele vya ajabu sana asubuhi ya leo. Tumeanza somo letu jana linaloongea juu ya mashujaa, na jana tumeongea juu ya shujaa Goliati, namna gani tangu utoto wake alikuwa mpiganaji wa vita, aliweza kupigana vita na akapatia ushindi wa Filistini. Yaani hakuna mtu aliamini ya kwamba Goliati siku moja anaweza kufariki. Hakuna mtu alijua ya kwamba Goliati anaweza kupata mtu wa kumshinda, kwa sababu kila vita yote akipigana aliletea Wafilistini ushindi. Lakini jana tukaongea na kusema kijana wa miaka 17, maana alikuwa amepakwa mafuta, alikuwa Mungu amemuita. Biblia inasema alipofika Yerusalemu akakerwa moyo kuona taifa la Mungu, watu wa Mungu wameweza kutishwa na mtu asiyetahiriwa. Maandiko nasema alikuta watu wako mjini, hata rais, serikali yote ilikuwa iko humo. Hakuna mtu ambaye alijitokeza kusema mimi nitaenda kupigana na yeye. Lakini Daudi alipoona hiyo akakerwa moyo na kusema mpaka nini mtu asiyetahiriwa ataendelea kutisha taifa la Bwana? Biblia inasema akasema mimi nitaenda. Tukasema jana namna Goliathi alikuwa akivaa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba yeye ni Kabambi, viatu vyake, mavazi yake, mkuki yake, kofia yake, urefu yake, sifa zake, habari zake, hakuna mtu angeliweza kumkaribia. Lakini Daudi akajua ya kwamba hata kama anakuwa na uwezo, ni mpiganaji wa vita. Daudi aliamini ya kwamba kuna mshindi juu ya washindi ambaye siku moja alinitumia nikaua budu, nikaua simba. Huyu mtu ambaye ametisha taifa la Bwana, sharti nijitolee, niangalie kitu gani kitaendelea. Na nikasema jana kitu moja, Daudi katika masikio yake alisikia neno linalosema atakayeua Mfilistini huyu atapewa zawadi tatu. Zawadi ya kwanza atapewa mke wa mtoto wa rais, zawadi ya pili atapewa pesa, zawadi ya tatu atalindwa. Sasa Daudi akajikuta, mimi ni mnyonge, sina chochote, wamenitupa maporini, babangu Yese hanijali, lakini kitu ambacho naelewa hapa ni wakati wa kuanza maisha. Jana tukaongea kwamba usipige vita pasipo lengo, piga vita ukijua kwamba sitaki nipige ngumi kwa hewa. Nikipiga vita hakikisha ninafanya kitu ambacho ninakijua. Alilogota majiwe matano, lakini alitumia moja na moja ikaleta ushindi. Mshangao ni kuona kwamba jiwe ndogo ikamuua mtu ambaye alikuwa ametisha Israeli. Na jana tukaongea kwamba hiyo jiwe ni Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu Kristo ni jiwe la pembeni. Daudi alitumia neno, alitumia jiwe. Na leo mapema Mungu ameweka ujumbe katika moyo wangu, na wale ambao wananifuata kwenye redio, wananifuata katika dunia nzima, na wale ambao wamepata nafasi kufika hapa, elewa kwamba tuna mashujaa ambao wamesimamia maisha, wamesimamia biashara, wamesimamia afya, wamesimamia ndoa, wamesimamia sijue masomo yako, shule yako, hawataki uendelee. Hapa kuna historia ya mtu mmoja anamwita Elimeleki. Elimeleki anafananishwa kama shetani. Biblia inasema shetani katika Yohane 10:10 anaua na anachinja. Aliua Israeli, alitesa Israeli katika utawala wake, aliharibisha, alitesa karibu na maisha kakuwa machungu. Walipomuona wakakimbia. Israeli wakajificha kwenye matundu kwa sababu waliogopa huyu mtu anaitwa Elimeleki. Kama vile na watu leo wameogopa vitu vingi sana. Jana tukaongea, Mkristo hawezi ogopa mchawi, ni mchawi anapaswa ogopa Mkristo, maana sisi Mungu wetu ni Mungu kabambi kuliko wachawi. Kwa nini uogope mchawi? Ilibidi mchawi akuogope kwa sababu Mungu aliye ndani yako atamtisha kwa jina la Yesu. Hapana wewe kusema mimi naenda kwa sababu katika mtaa wangu wachawi wamekuja. Wewe unaogopa mchawi. Ukiogopa mchawi, sasa mimi nataka kuambia popote utaenda utawakuta wachawi. Sasa utazunguka mjini huku unapangia nyumba, oh mimi natoka tena hapa, mimi natoka hapa. Sharti wachawi wajue kwamba una Mungu aliye juu yao. Washindi wapige makofi makubwa. Yaani una Mungu aliye juu yao. Na tukasema wachawi wakiingia kanisani, achana maneno ya kutabiri na kusema Mungu wa majeshi anasema wachawi wameingia humu. Acha waingie, lakini wataokoka kwa jina la Yesu. Maana Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Sio Musa aliogopa wachawi, ni wachawi waliogopa Musa. Haleluya. Ni Danieli aliokoa wachawi wa Babiloni. Hatuogope wachawi, lakini wao ndio wanatuogopa. Acha tuendelee. Elimeleki, maandiko nasema nini? Nasema akapiga Israeli, akatesa Israeli. Alipotesa Israeli, ikafika muda ambako mji mmoja alipopiga watu akaua watu, mpaka kazika chuvi, akaribu mji, akalani mji. Inamaanisha nini? Shetani hapendi maisha yako siku moja iendelee, anaribu, anafunga kila kitu, hataki hata siku moja ufaulu. Lakini Mungu amenituma kwako mapema leo ya kwamba Hata Elimeleki ameinuka kiasi gani, amefunga njia zote, amependa usiendelee, usifikie malengo, ndoto zako zitimilike, lakini tuna Mungu anayetumia vitu vizarauliwa ili angushe. Piga makofi makubwa na vigelegele. Haijalishi, Elimeleki amekuwa mtu kabambi, ametesa, ameambia watu ya kwamba huyu hawezi lolote. Maandiko nasema akatia chumvi kwenye nini? Kwenye mji. Ni kusema akasema watu wote wa mji wasipate kitu, watu wa mji wasiendelee, na watu wakaishi shida, wakaishi mateso, wakaishi tabu. Lakini sikia maandiko nasema wababa wakakimbia, wamama wakakimbia, watu wote wakakimbia mji. Waliposikia taarifa ya kwamba Elimeleki anakuja, wakakimbia wakafichama. Lakini pakatokea mama moja, Biblia inasema alikuwa kiswaga ngano kwa jiwe ndogo, kwa jiwe kubwa. Sasa hii jiwe ndogo ambayo anatumia, maandiko nasema Mungu akasema, hata huko shujaa Elimeleki, umeua watu wangu, umetesa watu wangu, utaona kwamba leo mwisho yako inafika. Nampenda Mungu sana kwa sababu anapotumia mtu hatumie watu ambao wanawaziwa. Mungu tumia vinyonge, Mungu tumia watu ambao sio wa kawaida. Mungu anatumia. Oh, piga makofi na yawe na vigelegele vya ajabu katika maisha. Usijidharau. Kupitia wewe unaweza saidia familia, kupitia wewe unaweza saidia hata majirani, kupitia wewe unaweza saidia wajane, kupitia wewe unaweza somesha watu, kupitia wewe ambao hata hawakufikiria unaweza pata kitu. Ni wewe Mungu anaweza tumia. Mwanamke huyo yeye hakuogopa Elimeleki, akumbe hiyo siku ni yeye Mungu atatumia. Na mimi asubuhi ya leo nataka Mungu akutumie kifamilia, akutumie kanisani, akutumie mjini, popote utafika ufanyike baraka kwa watu ambao wamekosa baraka. Washindi watapiga kelele na shangwe na vigelegele wakisema, Bwana tunataka ni sisi ututumie. Jana tulisema kijana wa miaka 17 ameleta ushindi katika Israeli. Wakati serikali imeshindwa, rais ameshindwa, maskari wameshindwa, wameogopa Goliati. Kijana wa miaka 17 ni yeye ataokoa Israeli kupitia jiwe tu. Kitu dhaifu, kitu dhaifu ndio kitaokoa watu. Na huyu mwanamke, watu wamekimbia, wameacha Elimeleki, wamekimbia kwa sababu walimwogopa sana, wakamwacha. Lakini Mungu akaona huyu mwanamke namtumia. Biblia inasema wakati Elimeleki anakuja kunatafuta watu, lengo kubwa lake ni ya kwamba ateketeze mji, achome mji. Hautaweza kuchoma mji. Mungu atandaa yule ambaye atamaliza ushujaa wako kifamilia. Una lengo we shetani kupenda hii familia uitese mapema leo kwenye madhabahu haya. Natangaza ya kwamba Mungu ataandaa mtu ambaye atakumaliza. Umeoga watu, umefanya uchawi, umetesa watu, lakini kwa madhabahu haya patatokea mtu ambaye Bwana atatumia kupitia yeye kimaombi, kupitia yeye utashindwa hizi rizi, hizi uchawi. Umeharibu duka za watu, umeharibu makampuni za watu, umeharibu ndoa za watu. Leo mwanamke aliyetumiwa kwa wakati huo, Mungu atatumia leo mtu dhaifu, mtu bure, asiye na chochote. Washindi watasimama na kupiga yowe, mbingu isikie ya kwamba madhaifu yako Bwana atayatumia, madhaifu yako Bwana atayatumia. Hata huko mdhaifu, hauna chochote, Bwana atakutumia. Hauna baba, hauna mama, Bwana atakutumia. Hauna mtu yoyote, Bwana atakutumia. Hauna viwanja mjini, Bwana atakutumia. Piga kelele kelele, Jehova sikie, maana ni wewe Bwana atatumia. Siasikia kelele ya washindi wanaosema Bwana tunataka ni sisi ututumie. Mungu tumia vinyonge kusudi ayarishe wenye kujiwazia wana akili. Mungu hutumia Yosefu, lakini akijua kwamba wakubwa wake wako. Nampenda Mungu kwa sababu anapotaka kujipatia utukufu hachague mtu.
Nani alijua ya kwamba mtu asiye na baba na mama anaweza kuwa malkia? Nani? Kwa kuona Esteri hakuna mtu angelijua kwamba huyu siku moja atakuwa malkia. Kuna binti ambao walikuwa na baba wa kujulikana, binti ambao baba yake anajulikana, mama yake anajulikana, iko mjini watu wanajua huyu ni mtoto ya fulani, huyu ni mtoto walikuwepo. Lakini mtoto asiye na baba na mama hajulikani, Mungu anamtoa huko. Tumchape Yesu makofi, anajua kuchagua sana. Anajua kuchagua sana. Mungu akaandaa mwanamke. Mungu akaandaa mwanamke mdhaifu, mnyonge. Kwa nini unajidharau mama? Kanisani unaweza kufanya kitu, papa, hata kifamilia una kitu. Usijidharau. Hii jiwe mimi nailinganisha na imani na Yesu na neno la Mungu. Tunapokuwa neno la Mungu tutapiga madui kwa jina la Yesu. Tunapokuwa neno la Bwana tutaangusha mashujaa wote ambao wamesimamia maisha yetu. Hawapendi tuendelee, wanapenda kila siku tujiviche viche, tujiviche viche, mapema tujiviche, mchana tujiviche, jioni tujiviche. Pamoja na neno la Bwana tutatoka kwenye adui, tutatoka, tutatoka, tutatoka. Oh my God, tutatoka pamoja na neno la Mungu. Sisi hatuogopi maisha yende mbaya, watu wakatae, watu waseme sasa inaribika, hatuoni. Sisi tuna neno, tutatokea mashujaa mpaka wafariki, wasiendelee kutesa taifa la Bwana. Biblia inasema, akasema huyu mtu ametesa watu, kama ni kukufa ni kufe. Akakamata jiwe, kampiga kwenye kichwa, kapiga Elimeleki. Elimeleki alikuwa anazunguka na majeshi, akampiga akaanguka. Alipoanguka Elimeleki akasema, watu wasiongea kwamba mwanamke ndio ameniua. Ambia mwenzako, wewe unaonea mwanamke wewe. Sasa kuna baba wengi wanaonea wanawake, lakini wanawake ndio wanafanya kitu. Kanisa sio na wanawake, nenda wapi? Mimi ni mchungaji, najua nguvu ya wanawake. Mimi ni mchungaji, najua nguvu ya wanawake. Tunapokala kwenye ofisi huu, tunatumia juice. Ni wababa wanatupatia. Wacha vya kabonga, wacha ambia mwenzako, acha fanya mzaazaya. Wanawake wana nguvu ya ajabu. Wana nguvu ya ajabu. Yaani Mungu akatumia mwanamke wakati wa baba wamekimbia. Hata wakati wa ufufuko wa Yesu, wa baba mashujaa ambao waliishi na Yesu wakajificha. Ni wanawake, Mungu akasema mwamke. Lakini pia nao makosa, nao wana makosa. Walio waingie kaburini wakarudilia nje. Ambia mwenzako, haturudie nje, tunaingia. Petero alipopata taarifa kwamba Yesu amefufuka, yeye akapita akili ya mwanamke, akakuja akaingia kaburini, akagusa sanda. Akawa na ushuhuda tofauti na ushuhuda ya Maria. Akawa na ushuhuda ya mwanamke. Sisi hatukuje tunarudilia nje, tunakuja tunaingia. Na siku nitafika mbinguni nitakosoa. Kuna mtu mmoja ananikwaza kibiblia, wanamuita maskini Lazaro. Kila siku anabaki nje, tajiri anakula vinono. Kwa nini usiingie ukule na vinono na tajiri? Anabaki nje na ngoja tu tajiri akishamaliza kukula ndo anaingia. Ona huyu. Wewe wanasema alikuwa Mkristo lakini kazi yake ni kubaki nje. Soma Biblia vizuri. Maandiko yanasema nini? Walikuta kiwete Petero na Yohana kilikuwa nje. Lakini Petero kwa sababu alijua siri ya kwenda ndani, akasema hatuna fedha wala dhahabu, kwa jina la Yesu tembea. Hakuenda nje, akaingia ndani. Piga kelele kubwa. Hatuko miongoni mwa watu wa kubaki nje, tunaingia. Na mbinguni tutaingia, tubaki nje. Tutaona Baba jinsi alivyo, tutakula naye, tutaenda naye, tutafurahi naye. Hatubaki nje. Ambia mwenzako, sibaki nje Bwana. Tunaingia.
Ukifika nyumbani mwa mtu asikwambie kaa nje, naingia. Mimi ni mwana wa nyumbani, ndaingia. Mwanamke usimdharau. Biblia inasema katosha shujaa. Alipompiga akasema, nyinyi wenye kunilinda, ninyi mkamate mpanga mniue, naona mwisho wangu inafika. Biblia inasema kwa verse ya mwisho, baada ya kuua Elimeleki, watu wote walipopata taarifa wakatoka popote walipokuwa wamejificha. Na mimi ujumbe wangu kupitia wewe, jamaa lako litoke popote, limebaki vijijini, limebaki linajificha. Kupitia wewe, baada ya kuwa shujaa ambaye ameleta umaskini kifamilia, kupitia wewe watoke huko mahali ambako wamejificha vicha, familia yako haikujulikana, lakini kupitia wewe watatoka, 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 watatoka pande zote, maana wameangusha shujaa aliyeleta umasikini, aliyeleta watu wasipendane kifamilia. Kupitia wewe watatoka, watatoka, watatoka vijijini, watatoka huko na pale, wanakuja Dar es Salaam kwa sababu pana yule ameangusha adui. Huyu mwanamke alipompiga adui, Israeli yote ikatoka, ikatoka. Piga kelele Yesu asikie. Watatoka, watatoka, maana adui amekufa. Watatoka. Sema na mwenzako, tutatoka, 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 tutatoka. Haijalishi miaka iliendelea, adui akainuka, huyu shujaa akainuka, tunatoka, tunatoka. Piga makofi, mbingu isikie, tunatoka, tunatoka. Hata kama familia yako ilibaki vijijini, kupitia wewe watakapoona umeangusha adui ya umasikini, umekuwa tajiri, wote watakuja mjini Dar es Salaam, wanasema tuna dada yetu, tuna babu yetu, tuna shangazi wetu, tuna mkubwa yetu, maana umeangusha adui ya umasikini. Wenye imani watapokea leo, wenye imani watapokea, kwa sababu adui yako ameanguka. Piga kelele, shetani akwazike, maana leo unatosha, adui Elimeleki atoke. Simama kwa maombi nikuombee. Nasikia hasira kuona Elimeleki amesababisha maisha yako inabaki kila siku ya fasi moja, na unajificha vicha, unajificha vicha. Yule ambaye anajisikia ni mimi, ujumbe huu unanihusu, kuja kwa madhabahu haya nikatamke maneno juu yako. Unasema ni kweli Elimeleki amesababisha hofu kubwa, hatuendelei, kila siku tunazika watu, kila siku tunauawa, sisi ndio mateso. Tulizika jana, tulizika mwaka jana, Elimeleki ametutesa. Kuja kwa madhabahu haya, kazi zako zimekufa. Elimeleki kila siku anapenda mubaki watu wa kuteswa, lakini ujumbe unasema kupitia udhaifu wako utampiga kwa jina la Yesu. Kupitia ile jiwe ambayo Daudi alikuwa nayo, Goliati akaanguka, na wewe kupitia jiwe ndogo ambayo nayo hatanguka kwa jina la Yesu. Sema Yesu kwa sauti. Sema Yesu kwa sauti. Elimeleki ambaye amenitesa leo namtangazia ashindwe katika jina la Yesu. Popote amenitisha, amenizunguka, ameharibu vitu vyangu, ametupa irisi, ametupa uchawi, ameharibisha kila kitu. Leo natumia jina la Yesu, natumia jina la Yesu, nampiga, nampiga. Piga, anza omba, anza omba, anza omba. Hata huko nyuma tuombe, kwenye redio mnatufuata mbali, tuombe, tuombe. Katale Elimeleki, katale Elimeleki, amekutesa muda wa siku. Yesu awe vita yako, Yesu apigane vita vyako. Vita si vyako, vita si vyako, vita vikao vya Yesu. Hakupiganie, hakushindanie. Ulete salama kifamilia, ulete salama katika jamaa. Tenda, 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 tenda. Achia huyu mama apate ushindi, acha baba apate ushindi. Mipango iliyopangwa juu yake siku ya leo tunaitoa, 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 tunaitoa. Mipango ya Elimeleki, toka, toka, toka. Popote aliweka chumvi, tunaweka damu ya Yesu. Iondoshe laana, iondoshe mikosi. Ni Ndio, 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 ndio. Achia, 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 achia. Acha taifa lako wafunguliwe, acha taifa lako wawe huru. Elimeleki umeshindwa na pepo zako na majeshi yako. Leo pana jiwe, leo pana jiwe, leo pana jiwe. Familia hii itoke ndani ya utumwa, familia hii ifunguliwe. Laana toka, laana toka, mikosi toke kwa pendo la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Basi tuendelee kuomba pia kwa ajili ya watu wa Mungu tunapojiandaa pia kwa ajili ya kwenda kazini na majukumu mengine, ili tukaendelee kumuona Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu wa mbinguni, mfalme wa falme, asante kwa ajili ya ujumbe wako ambao Mungu umemtumia mtumishi wako mchungaji Sami kutoka kule Kongo kwa ajili ya kuzungumza na watoto wako Mungu asubuhi hii ya leo. Baba, jinsi ambavyo Abimeleki alivyoweza kupondwa kichwa na yule mwanamke, Yesu Kristo, watoto wako tulioingia katika nyumba yako, watoto wako Mungu wanaotusikiliza katika redio, watoto wako Mungu wanaotusikiliza katika TV online, Mungu mtakatifu, wanao maadui wengi katika maeneo yao ya maisha. Mungu mtakatifu, jinsi ulivyolipa taifa la Israeli ushindi kwa kupitia yule mwanamke mfalme asubuhi hii ya leo, ninakuomba Mungu, watoto wako waliolisikia neno lako asubuhi hii, ukaendelee kutupa ushindi Bwana. Jiwe lile ambalo lilimponda Abimeleki kichwa Bwana, likawaponde maadui wetu kichwa, mfalme wa wafalme, ili watoto wako Mungu tunapotoka mahali hapa, watoto wako Mungu wanaotusikiliza wanapotoka mahali walipo Bwana, wakatoke kwa ushindi Mungu wakikushangilia, taifa likapate kuona ya kwamba yuko Mungu wa Israeli. Watoto wako Mungu wakapate ushindi sasa na hata milele. Tunakwenda kinyume kabisa na mipango na hila zote za yule mwovu Ibilisi ambazo Mungu ameandaa juu ya maisha yetu, ambazo Mungu ameandaa juu ya miili yetu. Tunajua ya kwamba shetani hana nafasi wala mamlaka, bali yaliyo mapenzi na makusudi yako Mungu katika maisha yetu yataenda kusimama mbele yetu sasa na hata ule uzima wa milele. Ninaomba wote tuseme amen. Tuinamishe vichwa vyetu tupokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante, tumshangilie Bwana.
Mungu wa amani amezikubali sadaka na dhabihu zenu. Unapotoka kuelekea nyumbani, sema neno kwenye sadaka yako na dhabihu yako. Mungu aliyeikubali taiungamanisha na madhabahu hii na itakwenda kufanya jambo katika maisha yako. Sadaka yako ni jiwe pia la kwenda kumua Abimeleki wako anayekusumbua. Mungu wa amani awatunze. Mnapokwenda kazini, muende na amani ya Kristo. Mbarikiwe sana watoto wa Mungu.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema